Ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa idhaa hii ya The JoFa Media, tunakukaribisha kwa matangazo yetu ya siku ya leo tarehe Februari 19 mwaka huu wa 2024. Msomaji ni mimi Molelwa Msekedide. Nini tumekuandalia leo? Mtu mmoja kapigwa risasi mji wa Goma, ambao ndio mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, unaojulikana kama vile mji wa utalii, pia mji unaoonyesha sura ya maendeleo endelevu kila ukuchao. Mtu mmoja kapigwa risasi na watu wanaotajwa kuwa polisi, lakini vyombo husika havijadokeza lolote. Kwa mujibu wa habari zilizopata ni kuwa mtu huyu ambaye ameweza kuuawa, mashahidi wengi wadokeza kwamba ni polisi ya taifa ndiyo iliyomfyatulia risasi. Isifahamiki ni kutokana na sare au bila shaka alionekana wazi kuwa ni polisi, lakini duru nyingi za dokeza kwamba aliyeuana ni polisi. Hali hiyo imetokea katika mji wa Goma, ni ndani ya manispaa ya Karisimbi. Ni usiku wa Jumapili tarehe 18 Februari kuamkia tarehe Februari 19 siku ya Jumatatu leo hii. Maeneo ambako yameweza kuguswa na hali ya ukosefu wa usalama ni Ndosho kama vile Mugunga. Habari tulizonazo zasema kwamba kijana mvulana aliweza kuuawa kwa kupigwa risasi na mtu anayetajwa wenda akawe ni polisi. Huyu ndiye anayetuhumiwa. Vile vile kuna nyumba kadhaa ambazo ziliweza kuingiliwa na majambazi. Habari tulizonazo zasema kwamba sehemu za Ndosho karibia nyumba 4 ziliweza kuingiliwa, karibia nyumba 11 ni sehemu za Mugunga. Simu za mkononi ziliweza kuchukuliwa na majambazi yao ambao hawajajulikana bayana, na vile vile pesa ziliweza kubebwa na watu wao wasiojulikana na ambao vyombo vya usalama havijazungumzia chochote kile kuhusu wahusika ni watu wa aina gani. Kutokana na hali hiyo, vijana wa maeneo hayo wametoa mwito kuweza kuingiliwa kati na wale ambao ndio viongozi wanaohusika na idara za usalama ili kuhakikisha kwamba wanaohusika na vitendo hivyo wamekamatwa na kupelekwa mbele ya mahakama. Hata hivyo, lazima tukumbushe hapa kuwa hali hiyo ya ukosefu wa usalama inaendelea katika mji wa Goma, wakati viunga vyake hasa sehemu za kando kando, hususan kwenye wilaya ya Masisi, wilaya ya Rutshuru, wilaya ya Nyiragongo, ni ukosefu wa usalama unaosababishwa na wapiganaji wa M23 wanaoshirikiana na RDF, jeshi la Rwanda. Hali hiyo inapelekea wakahaji kukosa wakimbilie wapi. Sehemu moja ukosefu wa usalama unaoendeshwa na wapiganaji wa M23 katika mji kati wa ukosefu wa usalama unaoendeshwa vile vile na majambazi. Lazima tukumbushe hapa kuwa polisi mmoja ambaye alikuwa amepita sehemu hizo kulikotokea mkasa huo wa mkahaji kuuliwa na mtu anayetuhumiwa kuwa polisi. Yule polisi asiyefahamu lolote aliweza vile vile kushambuliwa na wakahaji wenye hasira na kuweza kumpotezea maisha, hali ambayo inaleta wasiwasi mkubwa, ikitakiwa kwa wakahaji kuweza kujizuiza kwa kile wanachokiita kujilipizia kisasi, kwa sababu hali kama hizo huwa watu wengi huathirika ambao mara na mara hawahusiki kwa njia moja au nyingine. Basi tuyaachie majira muda, ila tu nitakachokuomba wewe ni kufahamishe kwamba ni visa vya watu wawili ambao tayari wamepoteza maisha. Yule ambaye alipigwa risasi na mtu anayetuhumiwa kuwa ni polisi, Na mtu wa pili ni polisi ambaye aliuliwa sasa asubuhi. Imekuwa kama vile hadisi ya mbwa mwitu na mwanakondoo. Kabla ya kuondoka, ili upate habari kwa muda mchache unaokuja, nitakachokuomba usiondoke kabla hauja subscribe, kulike, kushare kwa wengine. Vile vile usikose kuacha comment yako ndogo, itasaidia kwa ajili ya kutupa nguvu zaidi. Aliyekuandalia haya si mwingine ni mimi Mmolelwa Msekedide, na hii ni The JoFa Media.